Inasema nguvu ya kuendelea itokanayo na maono.
Says the power to move forward, which comes from the vision.
Nguvu ya kuendelea itokanayo na maono.
The power to move forward, which is coming from the vision.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mithali 29 mstari wa 18, neno la Mungu linasema pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono watu huacha kujizuia.
Proverbs chapter 29, verse 18. The word of God says, without vision, without vision, without vision, people will stop themselves.
Inasema ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia.
It says, without vision, people will stop stopping them.
Kuna wakati ambapo inabidi ujiachilie, lakini kuna wakati wa kujizuia.
There are some times you need to release yourself, but there are some times you need to stop yourself.
Neno la Mungu linasema pasipo maono watu huacha kujizuia.
For the word of God says that the place where there is no vision, people stop hindering themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtumishi wa Mungu Nathanieli
The servants of God, Nathanael,
alikuwa amepakwa mafuta, akahangaika sana kuzungumza na watu, akiwaambia neno la Mungu, lakini wakawa hawamuelewi.
were anointed, and they really get troubled to speak to people, telling them the word of God, but they didn't understand him.
Akaenda kuwahubiria sana, wakawa hawamuelewi.
Went to other places and preached more, but they didn't understand.
Akaenda akasema na Bwana.
And went there and talked to God.
Bwana akamwambia, umesema kwa maneno mengi sana, umehangaika kuzungumza kwa maneno mengi sana.
And Lord told him that you have spoken so many words. You have been speaking so many words.
Akasema mara hii nataka uende kwa maono.
He said, this time, I want you to go with vision.
Akamwambia Nathanieli, Nathanieli,
He told Nathanael, Nathanael,
kwenye kitabu cha Samueli wa pili
the book of 2 Samuel, chapter 7,
sura ya 7 mstari wa 17, Biblia inasema kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote ndivyo Nathaniel
verse 17. But the Bible says, with those all words and all the vision, that's how Nathanael or Nathan, he spoke to David.
au Nathani alivyonena na Daudi. Kuna watu unaweza ukaenda nao ukawaeleza, ukapanga hoja zako, alafu wanakuangalia wanasema eh.
There are some people you can go with them and you can tell them arranging your words. Then they're looking at you and say, oh.
Unakwenda unajitahidi kumshawishi kwa maneno mengi, ukapiga na nyimbo za sifa, alafu anakuangalia anasema eh.
You go there and trying to convince them with so many words, even with the praise and worship song. And they're watching you and say, hey.
Unakwenda unamwaga sera, lakini bado hakuelewi.
You go there and give out the words, but they still don't understand you.
Ukiona wimbo wa sifa umegoma, ukiona umemwaga sera zimekataa, Mungu anasema tumbukiza maono.
If you see the praise song stop, if you pay that have so many words, but they fail. God says that put the vision.
Kuna wakati wa kunena kwa maneno na kuna wakati wa kunena kwa maono.
There are some times you have to speak with words. And there are some times to speak with vision.
Maono yanakupa nguvu, yanakupa ujasiri wa kunena asichokijua.
The visions will give you power. They will give you confidence to speak what they don't know.
Kuna maneno unasema na mtu pengine anaelewa kila kitu.
There are some words you speak to someone. Others, maybe they understand everything.
Nathani akazungumza na Daudi, Daudi hakumwelewa.
But Nathanael spoke to David, and David didn't understand.
Biblia inasema kwa maneno mengi Daudi hakumuelewa.
For the Bible says with so many words, David didn't understand.
Mungu akamwambia Nathani, mara hii usiende kwa maneno peke yake, nenda na maono, watakuelewa.
And God told him that Nathanael, this time, do not go with only words. Go with vision. He's going to understand.
Yesu Kristo alizungumza kwa maneno, wakamuelewa kidogo.
Jesus Christ spoke the words. They understand a little bit.
Akawageukia wanafunzi akasema, watu waninena mimi ni nani?
And turned to disciples and say that what people say that I am.
Alikuwa anataka kujua kama wamemuelewa maono alionayo.
He wanted to know that if they have really understand the vision that he had.
Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu.
And Peter said that you are the Son of the living God.
Yesu akasema, damu na nyama havijakufunulia, isipokuwa Baba amekuvuvia maono, umeweza kuelewa.
And Jesus said, that's not the flesh and blood, but Father has sent the vision for you to understand.
Kuna watu hawawezi wakakuelewa kwa maneno matupu.
Some people will never understand you with word words.
Unahitaji upige gia ya maono, alafu wakuelewe wakisema wewe ni nani.
You need to have the gear of the vision so that you understand who are you.
Wengine watasema huyu ni yule kijana aliyechoka.
Others will say that's the tired young man.
Wengine watasema huyu ni yule mama aliyezidiwa na majukumu.
Others will say that's a mama full of obligations.
Ukienda kwa maono, watasema huyu ni mwana wa Mungu aliye juu.
If you go with the vision, they will say he's the Son of the living God.
Yesu anaishi ndani yake, maana alikuja kwa majira na wakati kama huu.
Jesus lives in him because he came like the way
Sema amina, sema amina.
such times and seasons. Say amen. Say amen.
Unahitaji maono.
You need visions.
Mguse jirani, mwambie unahitaji maono.
Come on, touch your neighbor and say you need visions.
Maisha ya leo unahitaji maono.
In today's life, you need vision.
Mungu anaweza akakuletea maono kwa njia ya ndoto, ama akakuletea maono ya waziwazi.
God can bring visions to you in a way of dream. Or he can bring vision boldly.
Vision.
Lakini Mungu anajua maono yana nguvu.
But God knows that the visions, they are so powerful.
Mwambie jirani yako, maono yana nguvu.
Tell your neighbor, visions have power.
Maono yanakupa nguvu ya kusukuma uweze kutoka.
So the visions will give you power to keep on going.
Mwambie jirani yako, maono yanakupa nguvu ya kusukuma uweze kutoka.
Tell your neighbor, the visions will give you power to keep on going, pushing, so that you can go, you can have a breakthrough.
Mwanzo sura ya 12
Genesis chapter 12, verse 1.
mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
And God told to Abraham, go you into your land and your brethren and the house of your father. Go to the land which I will show you.
Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, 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 wewe umesimamia maono ya baba yako na ya mama yako.
You know, God was telling Abraham that Abraham, Abraham, you have stand upon the visions of your father and mothers.
Maono ya baba yako na ya mama yako yamekusukuma utoke mpaka hapo ulipofika.
The visions of your father and mothers. They have pushed you and make you the place where you are.
Kwa umbali wa maono ya baba yako na ya mama yako utakomea hapa.
For the pastor and your mother, you will stop ending up there.
Mungu akamwambia wakati umefika, nataka nikupeleke ambako napajua, lakini huwezi ukaenda kwa maono ya kuwazima.
And God told him, the time has come. I want to bring you the place where I know. But you cannot go with the vision of having.
Mwambie jirani, huwezi ukapenya kwa maono ya kuwazima.
Tell your neighbor, you cannot have a breakthrough with those copied visions.
Mgeukie jirani, mwambie huwezi kupenya kwa maono ya kuwazima.
Turn to your neighbor and say, you cannot move with those copied vision.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nataka wewe kama wewe, nataka nikuoneshe ili uweze kufika.
God told Abraham that I want you yourself. I want to show you so that you can reach there.
Kuna wakati unaweza ukasita kupita, kuna wakati unaweza ukasita kutoka kwa sababu ya kukosa maono.
There are some other times you can hesitate to pass. You can hesitate to go out because you lack vision.
Unaweza ukafika wakati una jambo unamwaminia Mungu ukaogopa kulitenda kwa sababu ya kukosa maono.
There are sometimes you feel like you have something you trust in God and fail to do it because you don't have the vision.
Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, Mungu akamwambia ya kwamba ninakupa nchi, sikwambii ukawe baba wa mtu mmoja, ninakuita ukawe baba wa mamilioni ya watu.
And when Abraham was told by God, God told him that I'm giving you a city. I'm not asking you to go and be the father of one man, but I'm calling you to be a father of millions of people.
Ibrahimu akaona maono haya ni mazito, hakwenda kuomba ushauri kwa majirani, hakusubiri watu wamwambie kwamba uende usiende.
And Abraham saw the heavy vision. So he didn't go and ask him for the advice. He didn't wait for people to allow him or not.
Biblia inasema akakusanya mke wake, akachukua na wafanyakazi wake, akasema no negotiation.
The Bible says that he took his wife and he took his servant. He said, hakuna mjadala.
I have no time for negotiation because I have heard God speaking to me, and I know deep within myself, I know he has spoken to me.
Sina muda wa kufanya mjadala kwa sababu nimemsikia Mungu akisema na mimi. Na ninajua kwa moyoni mwangu, najua amesema na mimi.
I know where he's sending me to.
Najua wapi amesimama kunipeleka.
I know what he's told me, and I am ready to go.
Najua nini ameniambia. Na nipo tayari kwenda.
I am ready to push.
Nipo tayari kusukuma.
I am ready to move.
Nipo tayari kusogea.
My wife, let's go.
Come on, twende pamoja.
Wakatoka.
So they went out without vision.
Pasipo maono, Ibrahimu angeenda kufanya demokrasia.
Abraham could go there and do democracy.
Mwambie jirani, maono hayahitaji demokrasia.
Now, tell your neighbor, visions doesn't need democracy.
Maono hayahitaji upige kura.
The visions doesn't need to vote on.
Maono hayahitaji uchukue ballot paper, ile ballot box, na uweke karatasi ya kupigia kura ili uonekane.
The visions doesn't need to have a ballot paper and put it there to vote.
Mwambie jirani yako, nguvu ya maono, nguvu ya maono, nguvu ya maono.
Tell your neighbor the power of vision. The power of vision. The power of vision.
Maono yanakutoa kutoka sehemu ulipo na kwenda sehemu unayokwenda.
You know, the visions are taking you from the place where you are, taking you to another place where you go.
Pasipo maono utakomea ulipo, kwa sababu Mungu ameweka msingi kabla hajakuumba wewe na mimi.
Without vision, you will end up there. Because God has put the foundation before He created you and me.
Mungu alianza na maono, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale, wakamiliki.
God started with the vision. He said, let make man according to our image, so that they can have rulership, so that they can own.
Kumiliki kulianza na maono ya Mungu.
Ownership. It started with the visions of God.
Kwenda kutawala kulianza na maono ya Mungu.
The authority starts with the visions of God.
Lazima uone kwanza ndipo uweze kupiga hatua.
You need to see first so that you can make a step.
Mwambie jirani yako, lazima uone, lazima uone.
Tell your neighbor, you must see, you must see, you must see.
Mwambie jirani, acha kuniangalia kwa huruma.
Tell your neighbor, do not look at me and feel pity.
Mwambie acha kuniangalia kwa huruma.
Do not look unto me in a sad way.
Unahitaji maono uweze kupiga hatua.
You need vision to make a step.
Unahitaji maono uweze kuona mbali.
You need a vision to see far.
Unahitaji maono uweze kushinda yasiyowezekana.
You need vision to have a victory in Which are impossible.
Unahitaji Maono uweze kuruka viunzi.
You need vision to have jump.
Unahitaji maono uweze kukwepa mishale ya adui.
You need visions to go on from the arrows.
Unahitaji maono uweze kuacha kukatishwa tamaa, kwa sababu unajua unapokwenda.
You need vision to stop being rebuked because you know where you're going.
Maono yanakupa ujasiri wa kusema niache, usinikatishe tamaa, ninajua ninapokwenda.
So the vision will give you boldness that do not stop me. I know the place where I'm going.
Maono yanakupa ujasiri wa kusema hata kama uko unanivuta shati, wachia shati niweze kuendelea na maono.
The vision will give you boldness to say, though you have thrown me back, but stop me so that I can move on with my vision.
Sema amina. Sema amina.
Say amen. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nguvu ya maono hukusukuma kuchukua maamuzi magumu katikati ya upinzani mkubwa.
The power of vision will push you to take strong decisions. The midst of huge, the power of vision
Nguvu ya maono hukusukuma kuchukua uamuzi mgumu
will push you to take a strong decision.
wakati wa mambo ya shida.
The times of trouble.
Mungu alipokuja kumtuma Bwana Yesu akasema nenda ukaukomboe ulimwengu.
You know, when God came and sent Jesus, say, go and deliver the universe.
Bwana Yesu aliyaona maono kwa sababu yeye ndiye aliyeumba.
Jesus saw the vision because he's the creator.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, unasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu.
If you read the book of John, chapter 1, from verse 1 there, says, in the beginning, there was the Word, and the Word was with God, and he was God.
Hivi vyote vilifanyika kwa huyo neno, pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
So all things were made through that Word. Without him, nothing could have been done.
Biblia inasema lakini akauacha utukufu kwa ajili ya maono, akaonekana kama hana utukufu.
For the Bible says, but he thrown the stone because of the vision. He looked like doesn't have glory because of the vision.
Kwa sababu ya maono, Yesu alifanya maamuzi magumu ya kuuacha utukufu mbinguni kwa sababu ya matokeo makubwa.
Jesus made the strong decision to forsake the glory in heaven because of the great impact.
Mwambie jirani, maono yanakupa nguvu ya kufanya maamuzi magumu katikati ya upinzani.
Now tell the neighbor, vision. They're giving us the power to make the strong decision in the midst of problems.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mara nyingi ukiona uko na maono alafu unaona kila kitu kinagoma, ama unaona kama mambo hayaeleweki, ni kwa sababu mzigo wa maono uliobeba ni semitrela.
So many times, if you find yourself that you have vision and you see that everything is stuck, things are not understood well, because the burdens of the vision that you have carried, semi-trailer.
Alafu ukijiangalia unajiona wewe kama kibajaji, wakati maono uliobeba ni sawasawa na semitrela.
Once you look yourself, you think like a truck. While the vision is like a semi-trailer.
Kwa nini wanakupinga, wanaona huwezi?
Why they're opposing you, seeing that you cannot?
Kwa sababu wao ni bodaboda.
Because you're just a boda boda.
Bodaboda haiwezi kabeba mzigo wa semitrela.
Boda boda can never carry the burden of semi-trailer.
Acha kupoteza muda kubishana na bodaboda.
So stop wasting time with boda boda.
Wewe ni semitrela, unabeba mzigo mkubwa.
You are the semi-trailer. You're carrying a heavy burden.
Unatoka bandarini umebeba shehena.
You are carrying
Acha kumuuliza bodaboda, wewe umebeba shehena.
the Lord. Stop asking for the boda boda. Because you are carrying.
Ye.
Hallelujah.
Woo! Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yesu akajua ya kwamba mimi nimekuja na utukufu ambao umedidimia kidogo.
Jesus knew that I have come with glory. That
Nimeuacha utukufu mbinguni, lakini akasema ninajua semitrela likibebeshwa mzigo ndio kwanza linakaa sawa, likiwa halina mzigo linakuwa jepesi jepesi, barabarani haliendi mwendo mzuri.
I have lived the other glory in heaven. But says that I know once the semi-trailer is full of the luggage, if it doesn't have the luggage, it feels so slight. It cannot even go with a good move on the road.
Likibeba mzigo mzito barabarani linatembea vizuri, linanesa nesa namna hii.
But once it carries a heavy burden, it works there well, dancing like this.
Watu wenye maono ukiwapiga kwa maneno unawafanya wananesa nesa, kwa sababu wanajua nimebeba maono, lazima nifikishe Burundi, lazima nifike Rwanda, siangalii Morogoro.
So tell the people vision. If you strike them with words, you find them bouncing like this, because they know that I've carried the vision. I must reach there. I must reach there to Rwanda. I'm not looking at Morogoro.
Msamvu ni kituo tu, na kwenda Burundi.
Once I just get down, I'm going to Burundi.
Mwambie jirani yako ninako nako kwenda, usiniangalie kwa huruma.
Tell your neighbor that don't look to me in a sad way.
Woo! Yeah. Yeah. Mwambie jirani yako, mwalimu anapopokea neema ya mwinjilisti.
Tell your neighbor, when the teacher is receiving the grace of being an evangelist.
Mwambie jirani yako, mchungaji anapokuja kama Yohana Mbatizaji.
Tell your neighbor when the pastor is coming like John the Baptist.
Mwambie jirani yako, neema ipo, neema ipo, neema ipo.
Tell your neighbor there is a grace, there is a grace, there is the grace.
Chukua maono.
You just take the vision.
Kama hujayapata mwambie Mungu, nahitaji maono.
If you still don't have, tell God that I need vision.
Maono yanakupa ufunuo.
The visions gives you
Maono yanakupa neema ya kuona pasipoonekana.
they'll give you the grace to see the place where it's not unseen.
Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.